Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Mheshimiwa Paul Makonda amemtembelea Kardinali Pengo nyumbani kwake Kurasini, Dar es Salaam kumshukuru na kupata baraka. Makonda atoa shukrani zake kwa Kardinali Pengo kwa baraka alizopokea na kuthamini mchango wake kama kiongozi wa dini nchini. Pasi ya kuwa na shaka yoyote, Paul Makonda ni miongoni mwa viongozi wachache kabisa ambao wamekuwa wakithamini sana mchango wa viongozi wa dini nchini, lakini Paul Makonda ni miongoni mwa wale viongozi ambao wamekuwa wakimtanguliza Mungu mbele katika mambo yao mengi sana. Nazungumza hivyo kwa sababu ya posti mbalimbali ambazo amekuwa akiposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao amekuwa akijiita Baba Kegan. Ukifuatilia katika posti zake nyingi, basi hutoacha kukutana na vifungu vya Biblia, lakini pia si vifungu tu vya Biblia, nyimbo mbalimbali za kidini. Utajua tu huyu ni mtu wa namna gani, kama ambavyo namuona katika picha, amepiga goti kabisa wakati wa kupokea baraka kutoka kwa Kardinali Pengo, ishara ya unyenyekevu kama ambavyo wengine wengi hufanya katika nyumba mbalimbali za ibada. Una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.